Leo hatujafunga na hatujacheza ule mpira ambao tumeuzoea.
Mm. Ndio.
Hicho ndio tofauti ya leo na michezo mingine. Lakini kwa mantiki ya qualify, we have already qualified since hiyo last week ambao tulikuwa kule Eswatini na tukawa tunaongoza kwa magoli 3, na leo ambacho Dimitar Pantev alichokuja nacho on paper ni kuambia wachezaji wake wacheze relaxation football, mpira ambao hauna stress, kwa sababu tumeshamaliza kazi away.
Mm.
Hapa tunakuja kutimiza ratiba ili tuingie kwenye history, kwenye rekodi kubwa, qualify group stage kwa mara ya 7 mfululizo kwenye maisha ya Kitanzania, yaani kwenye maisha ya CAF Champions League hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, sisi ndio baba lao.
Mm. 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 Ndio.
Yaani hata hao ngogo wa kijani waulize group stage wamequalify mara ngapi?
Mm.
Sisi ni mara 7 wiki, wao mara ngapi? Maana sisi ndio mababa wa mpira kwenye CAF Champions League ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, tuwapongeze wachezaji wetu, tupongeze benchi la ufundi chini ya Dimitar Pantev, tuwapongeze uongozi wetu chini ya Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi na wajumbe wengine ambao wamefanikisha klabu ya Simba kwenda kwenye level kubwa ambayo always huwa tuna dream kuwa ya group stage ndio CAF Champions League na kuanzia.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtaiona Simba sasa CAF Champions League. Tunaingia group stage ndio mtaiona Simba ya mahesabu, Simba ya physics na biochemistry mtaiona kwenye group stage ya CAF Champions League.
Mm. Mm.
Leo ilikuwa ni kutimiza ratiba kwa sababu tuna mechi ngumu.
Mm.
NBC Premier League is back. Baada ya siku mbili tunacheza na TRA United pale Tabora, uwanja wa Hassan Mwinyi.
Ndio.
Baada ya siku mbili, baada ya hapo tarehe 2 tunacheza na Azam FC, moja ya timu ngumu na bora kwa sasa Tanzania ni Azam FC. Na unajua tukicheza na Azam FC unajua hatuchezi peke yao. Azam FC wana washirika wao wengine watatu ambao huwa ni mapacha, wanaungana kuishambulia Simba. Kwa hiyo mechi ni ngumu, inahitaji maandalizi makubwa, inahitaji akili kubwa, inahitaji nishati na energy ya hali ya juu. Na ndio maana leo mwalimu ameamua kufanya rotation ya kumuingiza Duchu Kameta leo.
Mm.
Amewatoa wachezaji wake wa first 11 akawaanzisha nje, akaanza na viungo wengi katikati, viungo watano ili wacheze mpira wa kurelax, ball possession pamoja na nafasi hiyo.
Mm.
Then baadaye akawatoa akaingiza wa first 11 kwa ajili ya kupata ile mechi fitness. Otherwise tunashukuru Mungu, nami ni miongoni mwa watu ambao nimeingia kwenye rekodi ya kuiona Simba ikiingia kwenye rekodi ya kuwa klabu ambayo imeingia kwenye group stage mara nyingi kwa klabu yoyote kwenye ukanda huu wa CECAFA.
Bana, baada ya ushindi kule Eswatini, kocha Dimitar Pantev, baada ya watu kuzungumza sana kwa kile ambacho kilionekana na performance bora ambayo ilionekana, lakini yeye hakukubaliana nao na akasema kwamba bado kwa kile ambacho watu wakizungumza, yeye bado anaiona timu. Ndio maana hichi ambacho kimetokea leo kimeakisi yale ambayo alikuwa anazungumza.
Hapana, wewe fikiria tulishinda bao 3, mwalimu akasema hajafurahishwa tulivyocheza.
Mm. Mm.
Leo pia amesema ilikuwa ni maelekezo yake kwamba leo wasijisumbue.
Mm.
We have already qualified. Tumesha qualify.
Mm.
Tunamtaja magoli 3 mkononi. Kulikuwa una haja ya Kibu Denis aumie goti hapa tupate ushindi bao 3 ndio fly.
Mm.
Mechi ya Azamu akose. Kwa kuna haja ya Jonathan Sowah aumie leo mguu avunjike, mechi ya Azamu asiwepo.
Mm.
Ina maana tungetumia energy kubwa wachezaji mpaka wapate recovery ya body fatigue pamoja na mental fatigue. It needs 2 weeks ku recover. Hizo 2 weeks maana yake Yanga ishakuwa anaongoza group, anaongoza ligi, maana yake mechi ya siku nyingine tupoteze, mechi ya Azam tupoteze na mechi ya TRA United tupoteze. Inawezekana? Kwa sababu tayari umesha qualify. Mpinzani wako ushampiga bao 3. Una nafasi kubwa ya qualify. Kuna haja ya kujitoa jasho sana wakati kuna mechi nyingine mbili kubwa ambazo tunataka tuzishinde ili tukae kileleni. Hakuna haja hiyo. Mimi nilichanganyikiwa first half. Yaani kipindi cha kwanza.
Ulichanganyikiwa, unakiri.
Mwalimu amekuja mfumo wa 3-5-2, maana yake 2 back 3. Anamtumia Chamou Karaboue, anamtumia Rushine De Reuck, anamtumia na Anthony Mligo. Duchu Kameta anampandisha juu kuna mstari katikati awe juu.
Mm.
Unaelewa? Kama wing back kuna eneo la kulia. Katikati la viungo watano na umiliki mpira holding out. Juu mbele na washambuliaji wawili. Nikaanza kuwaza, mwalimu anakuja sayansi gani hii ya mpira? Baadaye half time nimeenda kuonana moja ya benchi, moja ya viongozi, kauliza, leo tunachezaje? Akamwambia hapana, mwalimu ametuambia kwamba leo anataka kutoa nafasi kwa wachezaji wote wapate nafasi ambao hawajacheza.
Mm. Mm.
Hata kina Awesu Awesu leo watacheza ili wapate mechi fitness.
Mm.
Mechi ya leo mwalimu anatumia kuwapa nafasi wachezaji ili wapate mechi fitness, akatumia kwa ligi kuu kwa sababu tuna mechi ngumu za kucheza.
Mm.
Kwa hiyo leo hamtaona mpira mnaotaka nyinyi. Dr. Mo, eleweni hivyo.
Okay. Mm.
Ndio nikaanza kuelewa kumbe ndio maana Duchu amecheza Kapombe iko nje.
Mm. Mm.
Nikaanza kuelewa, oh, leo unamwona mtu kama Jean Charles Ahoua. Leo amecheza kiungo center midfielder namba 8, umeona?
Mm. Umeridhishwa na kiwango chake?
Hapana, hakuwa bora kwa sababu yeye namba sio ya kwake.
Mm.
Ahoua sio central midfielder. Ahoua ni creator, ni namba 10 ambaye Most of time anacheza kupitia kushoto, unaelewa? Kwa hiyo eneo la center striker ni eneo ambalo ndio mpishi wa timu, maana yake ni kiungo ambaye anaunganisha timu ya nyuma na timu ya mbele. Kwa hiyo ndio maana unaona baada ya Abraham Morris kutoka timu ikashindwa kufanya kucheza vizuri, haikuwa na muunganiko sababu ilikuwa ni mpango kazi wa mwalimu, unaelewa? Yes. Kwa hiyo
Vipi kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala?
Elie Mpanzu leo wamemkaba sana kwa sababu ndio mchezaji ambaye unajua mwalimu wa Nsingizini Hotspurs ni mwalimu mzuri. Amefanyia homework vizuri klabu ya Simba, ameisoma on paper, amefuatilia zile mechi zake ambazo imecheza, akajua strengths iko wapi yake na weakness yake iko wapi, na ndio maana akaamua kuja na mfumo huu wa kuweza kuwa protect Simba, kuwazuia wasicheze mpira ambao wameuzoea. Kwa hiyo nimpe credit, ni mwalimu mzuri ambaye amefanya homework yake vizuri, amewajua wachezaji watari wa Simba, akawa identify, na leo amekuja kuwauliza maswali magumu hapa. Na ndio maana unaona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala ametembea na watu wawili kwenye zone marking, maana yake box to box.
Dr. umeona bure ambavyo imewalipa wenzenu.
Imewalipa nini? Brother, hao wenzetu wamefuzu kwa pato papato hapa. Refaria alikuwa familia hamkuona. Lile goli la wazi kabisa refaria amewapa goli la mchongo. Hamkuliona? Goli la wazi kabisa lile pale refaria kawapa goli halali. Hebu nikuulize swali. Lile goli na makosa gani lile? Lile goli ndio kwa anatoa Yanga Afrika jana, wamepita sababu refaria kwa familia. Mazambi kibao anawapeta, anawanyima wale Simba striker, anawanufaisha Yanga Afrika. Wa Yanga Afrika wamecheza na akili kubwa ya kuona marefari, washukuru wamepita kipato pato. Ila anakuambia group stage hatoboe chini na kuahidi. Yanga akitoboa group stage ndio achukua milioni 1.
Acha bwana wewe.
Walai kwa mpira ule wa jana Yanga akitoboa group stage chini uje uchukue milioni 1.
Na wameleta kocha mpya na unasema hivyo?
Hawa kocha gani? Kocha gani? Pedro.
Au
Huyo brother, baada ya kumtangaza kocha wao, nimeenda kwenye Google nikaandika who is Pedro Goncalves. Ay, ay, ay.
Pedro Goncalves hatari.
Brother, kwanza hajulikani. Mimi Dr. Mohamed Hamisi hapa. Ukienda kwenye Google ukaandika who is Dr. Mohamed Hamisi, Google itakuletea paka picha yangu. CV yangu, nimesoma wapi, shule ya msingi, sekondari, I level, O level, mpaka chuo kikuu itakuletea.
Inakuletea.
Maana nimeenda kwenye Google nimeuliza zaidi ya mara 10, who is Pedro Goncalves? Eh bana, majibu ya ajabu yametoka pale. Ni kiumbe cha ajabu akija kutokea duniani. Brother, hakuna kocha kama huyo. Yanga Afrika wamepata kocha wa mchongo mchongo ili siku tatu baada ya mechi tatu nne wamfukuze tena wapige hela.
Kwa kuna wapiga hela.
Na kushtua sasa. Unaona vizuri?
Wapo wapiga hela.
Wapige hela wapo, wanakosaga. Wanakosa. Unafikiri hii project ya kufukuza makocha sita na msimu mmoja ni project ya kupiga hela? Kwa hata huyu mtamuona mechi mbili za ligi kuu na mechi mbili za CAF Champions League group stage, kwale anaondoka. Hamna kocha pale. Brother, wewe unamjua kocha? Nikuulize swali, kwa unamjua before?
Hapana. Na wengi wanaokuja sio kwamba watu wanawajua.
Eh? Kwa tulia tulia tulia. Taratibu, taratibu. Twende. Kocha Nabi kabla hajaja Tanzania, ulikuwa unajua, ulikuwa umjui?
Nilikuwa namjua.
Kwa nini ulikuwa unamjua kocha Nabi?
Ndio nasema sio wote.
Taratibu, sio wote wapi, ametoka wapi? Mpira duniani kote makocha wanajulikana. Kwa sababu makocha wamesoma mashirikisho ya mpira wa miguu. Kwa duniani, world is connected, you know. Dunia wewe unaona vyombo vya habari vyote, vyombo vya habari duniani kote vinajulikana. Yaani ukiingia hapo ukagoogle vyombo vinakuja duniani kote vinajulikana.
Ndio.
Kwamba Tanzania vyombo vya habari vigapi vinakuja, Kajenje TV, Chiniti, zote zinakuja. Yule kocha hayupo kwenye kodi ya ukocha, ametoka wapi?
Amefundisha timu ya Angola, lakini
Wapi wewe? Yup. Timu gani? Itaje timu gani?
Timu ya taifa ya Angola.
timu ya taifa ya Angola.
Oh, mama yangu. Jamani, kocha huyo.
Sasa unataka kubishana Dr.
Brother, taratibu, taratibu.
Mo au uchukue simu Google?
Ingia. Taratibu, taratibu, taratibu. Huyo kocha hajulikani ametoka wapi, ni mpango mkakati wa kupiga hela. Brother, shutukani. Yaani huyo ni mechi 4, mbili za ligi kuu, mbili za CAF Champions League. Ligi kuu. Atapigwa mechi ya kwanza hapa. Mechi ya pili awe akirudi. Unasikia wananchi wamesema kocha hamtaki.
Kwa hiyo dokta, unampa misimu mingapi?
Misimu. Subutu Krismasi afiki huyo. Kuna misimu hapa. Huyo jogoo Krismasi aturi.
Kwa kumalizia dokta, kuelekea mchezo ambayo inaofuata mmejipanga vipi?
Tuko vizuri, ndio maana tumecheza kawaida. Ili energy kubwa tuitunze, tuende kuna NBC Premier League mechi ya TRA Tabora, tuende na mechi ya Azam tarehe 2 hapa. Ni mechi ngumu hizo. Lazima tushinde ili tuendelee kubaki kileleni. Target yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa ni unbeaten, lakini pia kufika finali ya CAF Champions League ambako ndio timu pekee itabaki kwenye mashindano. Timu nyingine zote za watoto hawa dogo dogo wataondoshwa, Simba pekee ndio atabakia.
Dr. Mimi nasema kwa sekunde 30 tafadhali. Wewe influencer na wewe mwenyewe ni mmoja wapo kwa upande wa Simba wale mashabiki maarufu.
Wenzenu upande wa Yanga tumewasikia wameomba paka pilau, maji na soda. Nyinyi ma-influencer wa Simba mna mpango gani kuwasemea wale ambao sauti zao hazifiki kwa viongozi?
Yaani mimi na degree. I have a bachelor of medicine and surgery. Mimi na degree yangu ya MD na MD nikae niombe ubwabwa kwa kiongozi wangu kweli? Nikae nianze kuomba paka chai na supu nikampelekea mke wangu upstairs kweli? Mashabiki wa Yanga waangalieni hapa, ni washabiki wa aina gani? Ni washabiki wa hadhi gani? Yaani mimi leo nikae niombe supu kwa mke wangu nikaombe ubwabwa kweli mimi? Ah, brother, Simba sisi sio hivyo. Sisi ni timu ambayo tunajitambua. Ndio maana leo waliokuja hapa wote wamelipiwa hela hao. Mimi nimekata VIP, niko eneo la VIP, nimechangia timu yangu mapato ili iweze kusafiri kwa Tabora, ikamnyosha TRA United, itoke Tabora ije Dar es Salaam imnyoshe Azam, tukae kileleni. Unaelewa? Mashabiki wale ambao hawajitambui kama nyuma mwiko ndio hao wanakuja kuomba chai. Matokeo yake wataomba paka kodi ya nyumba walipiwe. Matokeo yake wataomba paka vocha, matokeo yake wataomba paka hela ya kuhonga mademu zao.